Ndicho kilichotokea kwa. You have something to add there? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niongee kitu fulani alafu mke wangu atajazilizia hapo alafu tutaendelea pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninapokutana na Beti, kuna namna ambayo imenilea, imenikuza, ndiyo atakayopambana nayo. Kuna namna ambayo imemlea na imemkuza, ndiyo nitakayopambana nayo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapokutana na changamoto, yani hazijaanzia hapo, zimeanzia miaka 25 iliyopita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watoto wetu fulani wa sisi tunawalea vijana wengi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchana wa leo tutakuwa na huduma na vijana. Sisi Mungu ametupaka mafuta kwa ajili ya huduma hizi. Kuna vijana ambao tumewalea sasa baada ya kuoana kukawa na changamoto katika ndoa. Sasa ngoja twende kwa baba na mama. Tukaenda tukawaita. Wewe eleza mume wangu bwana, yani anaweza akaondoka bila kuaga. Shangaa tu mtu hayupo. Unakuja kupiga simu, niko Chanika. Umeondoka bila kuaga mpendwa. Niliona tu yani sasa ili yani kuaga kutokuaga haina shida. Akasema hiyo inanikera. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaweza kaja kutoka kazini huko, anakuta mko hapa, hasemi chochote, anachoma chumbani kwanza.
Hasalimii.
Hasalimii, anachoma chumbani kule, anaenda nakaa kule kama dakika 15, afu baadaye hapo ndio anarudi, mnaendeleaje hapa? Kuna chochote? Sasa huyu mdada inamsumbua. Sasa nikapika chakula kizuri, anakula. Yaani hashukuru, ila atasema tu chumvi ilikuwa haijakaa vizuri. Yaani wewe umemaliza ndio unakuja kugundua kwamba chumvi haikuwepo pale. Yaani ni anakosoa zaidi kuliko anavyo. Yaani hajatambua hata zichi. Yaani kwanza tu kimekuja mezani, hata kama hakina chumvi, kwanza kimekuja mezani, unatakiwa kusema ese umepambana. Hata kama ulitoa hela wewe yani. Yaani unatambua kwanza jitihada kabla hujaanza kuona kukosoa. Sahani gani? Mimi ndio baba mwenye nyumba, mmeniletea. Kwanza sahani imekuja, sema haleluya. Huyu mama ana. Yaani hivyo yani. Sasa akawa ni mtu ambaye anakosoa kosoa. Sasa tulipokuwa tunaendelea kufanya ushauri, na yeye pia akasema mambo ya mke wake. Tulipoendelea kushauri, tukauliza hivi, wewe familia uliyokulia, wazazi wako walikuwaje? Akaanza kutueleza. Alikuwa anatueleza, tukawa tuna kila kitu alichokuwa anakieleza, tukawa tunaona kwamba kimetokea pale, kilianzia pale, kilianzia pale, na wala hakujua. Huyu mdada naye ukieleza, hebu tueleze, anasema ana maisha yake yale ya pale alikokuwa amelewa, kila kitu tunakiona ni matokeo ya kule alikolelewa na yani alikokulia, amelelewa na kulia, ndio hivyo vitu ambavyo vimemtengeneza na ndio vitu ambavyo kila mmoja anavitoa katika ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwenye majibu makavu yale, kumbe naye aliishi katika mazingira hayo. Akiwa mdogo aliwahi kuishi sijui na mjomba, sijui akapelekwa wapi, na huko kote alikuwa katika mazingira tofauti. Kwa hiyo alikuwa anachukua bila hiari yale maisha ya watu waliokuwa wamzunguka. Kwa anapokuja kupata mchumba, ana hivyo vitu vyote ambavyo amevibeba ndivyo vilivyomtengeneza. Kwa hiyo anapoanza kuishi na yule mtu, tayari anaanza kudhihirisha na kufunua vile ambavyo ndio vimemtengeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukikamua limao inatoa nini? Jani, majani, maji ambayo ni manini? Machungu, si ndio vilivyomo mle ndani? Jamani, amina. Jamani, amina. Chungwa, ukikamua chungwa linatoa yale maji ambayo ni matamu, kwa sababu ndicho kilichomo ndani. Kwa hiyo sisi sote kuna miti ambayo ndiyo imetutengeneza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumevibeba pale. Sasa kwa neema ya Kristo na kupitia mafundisho ndio Roho Mtakatifu anaanza kubomoa na kutuonyesha kwamba hivi ndivyo tulivyo, na hii ni shida ambayo imeleta changamoto katika ndoa za watu wengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaumizana sio kwa kupenda, tunaumizana kutokana na malezi na makuzi tuliyokuwa tumekutana nayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametoka katika familia ambazo ni za kujaliana sana. Pole. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kujaliana, peana pole. Yaani ni kitu ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo hata akija kuoa au kuolewa, yani mwenzi hata akipata shida kidogo, akikohoa tu nini kinaendelea? Pole, ni nini? Ni shida gani? Anakuwa ni mtu ambaye anajali, awe ni mwanaume mwanamke, anajali kwa sababu ndicho kilichomtengeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine mwenzi atapata kitu ambacho kinahitaji attention, kinahitaji kujaliwa. Huyu ambaye sio vitu vyake wala haina shida, ni vumbi tu, ni kipindi, msimu tu umekuja, kwa hiyo hivi vifua na nini ni msimu tu, kwa hiyo wala hata haina haja ya kumwambia una shida gani. Ndio mazingira yenyewe haya. Nani asiyejua tumeingia katika msimu wa baridi? Kwa hiyo hivyo vikohozi hivyo ni hii mambo hiyo, atapona tu mwenyewe, wala hamna haja ya kutafuta dawa au kumuuliza unaendeleaje. Ni ndivyo ilivyo. Sasa kama huyo mwenzi ametoka kwenye sehemu ya kujaliwa, yani hilo linamuumiza. Anaweza kuwa hajawahi kusema, lakini amehifadhi maumivu kwa mida yote ambayo mmekuwa wanandoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mnanielewa? Kwa hiyo kuna maumivu mengine mnayo wala hamjawahi kusema, lakini chanzo ni kule. Sasa hii inaitwa karakana ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtikise mwenzako mwambie hii karakana yenyewe hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale malezi yana nguvu. Kwa hiyo hata nyumbani mwa Bwana kuna watu waungwana kuliko wengine. Ni nini? Ni nguvu ya malezi. Kuna mwingine ameokoka mkorofi korofi, anasema Bwana, ukija kiroho nitakushughulika nawe kiroho, ukija kimwili nitakushughulikia kimwili. Ndivyo alivyolelewa. Kwa hiyo inabidi kwanza kushughulika, kutengeneza, kumwambia hapana, sio hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu Beti tupe ile mifano ya wale aliyesema pole ya nini, nguvu ya malezi na makuzi, alafu tutaenda katika jambo lingine. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Makofi kwa mwalimu. Wapendwa, malezi na makuzi yana mchango mkubwa sana ya kutufanya tuonekane hivi tulivyo. Na tunapokuwa tumeoana, mimi mume wangu anaponiona kipindi kile nikiwa msichana, yeye alivutiwa na hiki kinachoonekana nje. Pamoja na kwamba aliomba, lakini sana kilikuwa ni kile kinachoonekana, na ndivyo ilivyo hata kwetu wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kile cha nje ndio kilikuwa na nguvu, kinachoonekana. Ni sawa, huwezi ukasema kwamba nilijua ni mkarimu sana ni nini, ulikuwa uishi naye. Ni sawa ulimuomba Mungu na Mungu labda amekuonyesha huyo, lakini kuna kitu kikakuvutia. Ni hivi vitu vya nje ambavyo vinaonekana. Labda alikuwa tu anawahi kanisani, hilo likakuvutia kumuoa yule dada, kwamba ninamuona muda wote yuko kanisani, anaimba, anasifu. Lakini tukija kuanza kuishi maisha ni zaidi ya vile ambavyo alikuwa anaimba kanisani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ana vitu ambavyo vimemlea na kumkuza. Naomba nikupe mfano wa meli moja ambayo inaitwa Nyambizi. Wangapi wamewahi kuiona au kuisikia? Kuna submarine, wanaita submarine au Nyambizi. Ile meli ni kubwa, lakini cha ajabu ni kwamba ile meli huwa inakaa ndani ya maji. Kinachoonekana nje huwa ni kiupanga tu fulani kidogo, ndio unaweza kuwa unakiona. Kwa hiyo kile kinakuonyesha, kinatafuta uelekeo na kinakusaidia kujua aha, kumbe pale kuna meli, lakini ule mzigo mzima uko ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mavitu yote yanayoendelea yako ndani. Sasa tunapoingia kwenye ndoa, kinachoonekana ni haka kaupanga tu kadogo haka. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Kuna kaupanga tu haka ndio kanakoonekana. Kwa hiyo hata mimi nilipomuona Isaac niliona kaupanga, na yeye alipomuona Beti aliona haka kaupanga, lakini li submarine lenyewe, linyambizi lenyewe, limeli liko ndani. Nini nataka kusema? Ndani yangu mimi alipokuwa ananiona, pamoja na kwamba nilikuwa ni msichana, labda nilikuwa naonekana msichana mdogo, nilikuwa naonekana mwembamba na nini, si unajua hata hivi hizi ni jitihada za yeye kunenepa huku ni jitihada zake, lakini kipindi hicho nilikuwa mwembamba mwembamba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yangu mimi kuna malezi na makuzi, kuna matabia ya kikinga yako humu ndani humu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo nitake nisitake yamo, na hata wewe yalikuwemo na yamo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna malezi na makuzi ya familia yangu ambayo nitake nisitake yamo, yaliingia katika umri ambao mimi sikuwa hata ninataka kwamba yaingie.
Hakuna mtu alitamani azaliwe katika ile familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe hukutamani uzaliwe katika ile familia. Na mwingine amekaa, ameishi kwenye familia ya mjomba, labda baba alikufa au mama alikufa, kwa hiyo leo amelelewa na mjomba, sijui akaja kalelewa na kaka binamu, sijui akaja kalelewa na nani. Kote huko anakolelewa nako kuna aina fulani ya malezi ambayo wanamuingizia yule mtu. Sasa akifika wakati wa kuoa hufunuliwi, na Mungu ni mkuu sana. Hakufunulii malezi na makuzi ya huyo mtu kwamba huyu bwana unavyomuona huyu sio mtu wa kuomba msamaha, sio mpole huyu. Unaona kile kidogo tu kinachoonekana, kile kiupanga tu. Sasa ngoma mkianza kuishi pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni mkianza kuishi pamoja ndio malezi na makuzi ya mwenzi wako yanaanza kuonekana. Atajificha kwa miezi 6 kwa sababu bado tunaogopana. Lakini baada ya miezi 6, baada ya mwaka, baada ya miaka 2, mtu anaendelea na maisha ambayo ndiyo yalimlea. Jamani, kweli sio ukweli? Kwa sababu na nyinyi sisi wote si ni wanandoa. Anaanza kuishi kile kilichomlea. Walikuwa hawaombi msamaha, kwa hiyo haoni sababu ya kuomba msamaha. Mpaka utamwambia ni umenikosea, sijui na hivi. Unakuta kuna wababa ni waungwana, anaishi labda na mwanamke. Mwanamke hana malezi yao ya kuomba msamaha. Hata kanisani wafundishe vipi, malezi yake yalikuwa hayajamuonyesha kwamba anatakiwa kushuka. Kwa hiyo mwanaume anamwambia hivi, mke wangu, huwezi kujua hapo umekosea, huwezi kujua hili ni tatizo. Amebaki tu kimya. Yaani tu. Na sisi watu wa huku Iringa, Mbeya, huko Makete tuna kakidada fulani hivi. Bwana asifiwe. Basi kimekaa tu. Wewe omba msamaha. Maana malezi na makuzi yanakataa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo. Na sasa wakishaanza kuishi pamoja, vikishaonekana hivyo, ndio hivyo ambavyo vinaleta kuondoka ladha katika ndoa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Malezi yana nguvu kubwa mno kwenye ndoa yetu. Yaani huyo mtu unayeishi naye ni matokeo ya malezi na makuzi aliyokulia. Kwa hiyo wakati huu tunapoendelea kujifunza, mi naomba vingine msamehe. Yaani hapa ninapoendelea msamehe tu hata kama hataomba msamaha. Kwa sababu unapambana na mama mkwe aliyekufa, baba mkwe alishakufa. Unafikiri itakuwaje? Si ni Roho Mtakatifu ndio aingilie kati? Jamani, Bwana asifiwe sana. Baba mkwe mwenyewe alishakufa, aliyewekeza kafa. Mama mkwe aliyewekeza kafa. Sasa wewe unakazana huyu, hivi wewe una tabia hii, sijui hivi na hivi na hivi. Kwanza msamehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe yale malezi na makuzi yaliyomkuza. Msamehe. Alafu ndio hapa, kwa sababu tumejifunza, tunaanza sasa kwamba pamoja na malezi yako yako hivi, jitahidi mwenzangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza asamehewe yule mtu. Jipunguzie pressure za kumwekea vitu moyoni. Kwamba huyu kwa nini hasemi samahani? Kwa nini hasemagi pole? Kwa nini hasemagi hivi? Hajawahi kujifunza. Kajifunza wapi mtu wa watu? Yeye ilipofika wakati wa kuoa ni mwanaume, lazima aoe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini mambo ya kuambiana ambiana pole pole hajayajua, maskini ya Mungu. Jamani, kwani hatuishi na watu hivyo? Tupo. Yaani mwingine yeye anachojua ni kwamba nyumbani pana chakula, chakula kipo, mmekula, inatosha. Lakini mambo ya kwanza tena kushikana shikana, kupeana peana pole, kuambiana lugha nzuri nzuri, sio vitu vilivyofanya nini? Sio vitu vilivyomlea. Ndio hapa sasa kama hivi tunapopata semina, hii semina sasa ndio inaanza kutuhuisha. Kwa hiyo kabla ya kuendelea na safari huko, embu samehe mtu wa Mungu, kwa sababu kuna malezi na makuzi yaliyomlea huyo mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana malezi yake na ana makuzi yake. Kila familia huwa ina namna inavyoendesha familia yake, maisha yake. Kwa hiyo familia ya mwenzako kuna namna iliendesha maisha, na familia yako kuna namna iliendesha maisha. Mnapokutana kila mtu anafikiri kule alikotoka ndio sahihi. Ni mpaka sasa mafundisho yanapotokea ndipo unajua kwamba hiki sio sahihi. Kwa nini? Kimepingana au kimekinzana na maneno ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusema ukweli, malezi na makuzi yana mchango mkubwa sana ya kutufanya hivi tulivyo. Kwa hiyo msamehe kwanza. Namuombea msamaha kwa niaba. Namuombea huyo mwenzi wako msamaha kwanza. Hata kama mkirudi hataomba msamaha, namuombea msamaha. Jua kwamba ulikuwa unapambana Kwanza na malezi na makuzi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wazazi, kwa kuwa wewe umeumizwa na malezi na makuzi ya mwenzako, huwa ninaongea mara nyingi ninapoongea na wanawake kwamba kama malezi na makuzi ya mume wako yalikuwa ni magumu, yamekuumiza, au malezi na makuzi ya mke wako yamekuumiza, unaweza ukawa huna haki ya kumbadilisha yule, lakini mna haki ya kutengeneza kizazi bora cha baadaye. Kwa hiyo sisi, hata kama mimi kuna namna nimeumizwa na malezi na makuzi ya Isaac, au yeye ameumizwa na malezi na makuzi yangu, tunatakiwa tushughulike na hili tatizo ili tuandae watoto ambao hawatakuja kuwaumiza wenzi wao baadaye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria jambo dogo. Kwa mfano, unaishi na mume hajui kusema asante kabisa. Yaani hata upike vipi hawezi kusema asante, hawezi kusifia. Samahani wa baba, najua wapo. Na hili ni somo jamani, Bwana asifiwe. Na ahimidiwe Mungu, siwajui. Kwa hiyo mimi nasema jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hana hayo mambo ya kusema asante kwa chakula. Hichi kitu kinaumiza. Fikiria umepika labda tena umepika hadi na kuni. Umepika na kuni. Kuni zenyewe kuzitafuta ilikuwa shida. Umezipata, umepika chakula. Watu wame kizuri, wewe unaona kabisa chakula ni kitamu. Jamaa anakula sahani ya kwanza, anaongeza na sahani ya pili, akimaliza anaacha sahani anainuka. Inaumiza. Kwa baba mwage mnasema asante jamani. Ni vitu vidogo ambavyo huwa vinagusa mioyo ya wanawake. Bwana asifiwe sana. Sasa kama huyu baba yeye hasemi asante, hebu mfundisheni wale watoto wenu, wafundishe kusema asante. Kwa sababu wewe sikimekuumiza. Watengenezee basi dunia watu wa bora wa baadaye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani yale ambayo kwetu yalikuwa ni mapungufu, sisi tuyafanyie kazi kuwekeza kwa watoto wetu. Kwa hiyo tuitengenezee dunia watu walio bora. Fundisha watoto kusema asante. Kwamba ukila sema asante. Ukikutana na mtu amekufanyia kitu, shukuru. Huo ndio utu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi na makuzi yana nguvu kubwa sana. Tuna familia fulani tunaifahamu kule Dar es Salaam, ni majirani zetu. Sasa ile familia wakawa wametembelewa na mtoto wa familia nyingine. Nataka nionyeshe jinsi ambavyo malezi na makuzi yana nguvu. Huyo mtoto, hii familia ni familia ambayo inapendana, ni familia ambayo inahurumiana, ni familia ambayo yani hata mtu akiwa hayupo akirudi wanapeana pole. Pole baba, pole mama, pole kaka. Yani unajua kuna familia ziko hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni malezi tu na makuzi yao. Sasa wakatembelewa na mtoto anayetoka kwenye familia ambayo kila mtu unaishi kwa jitihada zako. Ni majibu magumu, lugha ngumu. Tangia hapo babake na mamake wameachana yule mtoto. Kwa hiyo unaweza ukaona hichi kipindi kigumu alichopitia huyu mtoto. Ana miaka 17 lakini ameshaona vitu vitimbwi vingi mpaka imefika mahali baba na mama wameachana. Baba ni daktari msomi na mama ni mwalimu, lakini imefika mahali wamechana mkeka, kila mtu ameamua akae peke yake. Sasa amekwenda kwenye hii familia. Baba na mama wakawa wanarudi wa ile familia ambayo ndio familia ya watu ambao waungwana. Wale watoto wote waliposikia tu honi ya gari ya baba wakatoka wanaenda kufungua geti. Watoto wanne, na kuna kaka mkubwa kabisa yuko chuo kikuu. Wanaenda wote wakatoka nje. Kwa hiyo na yeye akawa anafuata huko nje wanakokimbilia kuna nini? Hajazoea hayo mambo. Yaani huwa mambo pale ni ubabe ubabe. Mzee akifika kuna teke akipiga mnajua mzee kaingia. Sasa huyu anapiga honi, halafu kwa yule kijana akafuata. Alivyofuata akafika pale, anaona wale watoto wanasema karibu baba, pole baba, pole mama. Huyu anasema pole baba, pole mama. Watoto wote wanne wanatoa pole. Yule kijana akaangalia yale mazingira, akawaza ili kutakuwa na tatizo huko walikotoka. Hizi pole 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 hizi ni zimetoka wapi? Lazima kuna shida. Kwa hiyo sasa yeye akaamua kujiongeza, akasema jamani, poleni kwa matatizo. Wakamwambia Brian, matatizo gani? Akasema nimesikia kila mtu anasema pole pole pole. Kuna nini? Sisi kwetu mtu akipewa pole ana matatizo. Na unajua watoto ni waaminifu sana. Kwetu mtu akisema pole kuna matatizo. Sasa hizi pole pole mimi nimejua kuna matatizo. Wakamwambia hapana, ni utaratibu wa familia yetu, tunapeana pole. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini lilikuja likatukuta siku moja nyumbani. Amekuja mtoto mmoja, mtoto wa binti fulani nyumbani kwetu. Sasa mtoto wetu wa pili naye ana tabia za kusema sema pole. Yaani hata mtu akitoka utasikia pole, pole mama, pole dada, yuko hivyo. Akamwambia yule binti pole, yule mtoto anaitwa Irene. Yule mtoto akasema, ya nini? Anashangaa, hii pole ulionipa ya nini? Hajazoea.
Nyumbani kwao hakuna mambo ya kupeana pole. Nini? Malezi. Kwa hiyo utamsamehe mwenzi wako kwa sababu ana malezi na makuzi ambayo yamemkuza. Na sasa baada ya kujifunza hapa, usiendelee kuyaishi hayo. Unasema Bwana, na pale tulishafundishwa ndio malezi yangu. Roho Mtakatifu anapoleta fundisho anataka tubadilike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Sasa tunaposikia neno la Mungu kila siku, neno la Mungu linafanya yale ya kale yapite na tunaanza kutembea katika ukurasa mpya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulikuwa huombi msamaha, kuomba msamaha ni Ukristo. Usiseme malezi yangu mimi yamekataa, au ulikuwa usemi asante, mimi siwezi kusema asante. Hapana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufanya kwa sababu sisi ni watu tuliookoka na tunabadilishwa na kutengenezwa kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuingie changamoto nyingine ya pili. Ni changamoto ya mila na desturi. Changamoto ya mila na desturi. Kwenye kitabu iko kwenye peji namba 25, ukurasa namba 25. Changamoto ya mila na desturi. Wapendwa, sisi wote kabla hatujaokoka tumetoka kwenye mila na desturi fulani fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mila na desturi ambazo tumetokea huko, kuna zingine ni nzuri na kuna zingine ni mbaya. Huo ndio ukweli. Hata kama tuliziishi, zingine ni nzuri, zingine ni nzuri, lakini zingine ni mbaya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna tu mtu anayesema nimetokea tu, waliotokea tu ni Adam na Eva. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini mimi na wewe tumetoka kwenye mila na desturi fulani. Sasa zile mila na desturi tulizotokea, unajua kuna mila na desturi za makabila, alafu kuna mila na desturi za familia. Wapendwa, si ndio? Na hizo zote zina mchango katika ndoa. Tukiingia katika ndoa zina mchango. Huyu kalelewa hivi, huyu mila na desturi za ukoo wao zinasema hivi, mila na desturi za makabila yao zinasema hivi, na mwingine naye zinasema hivi. Sasa mkikutana hapa pamoja, lugha gongana. Tuliwahi kufanya counseling ya vijana, kuwashauri vijana fulani wameingia katika ndoa. Wameingia katika ugomvi mkubwa sana. Lakini ule ugomvi umetokana na nini? Ni swala la mila na desturi. Alafu kitu chenye cha ajabu sana, swala la samaki. Hebu nisikilize huu mfano, utacheka, alafu kumbe kuna watu ulitaka kuwaachanisha ndoa. Samaki. Binti, mila na desturi za huko kwao walikotoka, ameambiwa unapomwandalia mwanaume mume wako chakula, apewe kwenye samaki, apewe kiwiliwili, maana ndio chenye nyama nyingi. Lakini mwanaume kwenye mila na desturi zao amefundishwa kwamba mwanaume anatakiwa kula kichwa cha samaki. Umeona huo mtihani? Yaani mila na desturi, mwanaume ale kichwa cha samaki. Hivi vikia si viwiliwili, achia wanawake. Mwanaume kichwa. Kwa ameanza kuishi, dada akipika samaki anatengeneza lile limnofu lile, anatupilia mbali ile kichwa, afu lile limnofu analitenga mezani kwa mume wake. Karibu mume wangu chakula. Mwanaume anaangalia kile chakula. Unaweza ukaelewa. Wanaume naomba mkae kwenye nafasi ya huyo mwanaume. Unaweza ukaona ni kama dharau za namna gani ambazo mwanamke kamuonyesha, si ndio? Yeye anataka kichwa, mwanamke analeta kiwiliwili. Siku ya kwanza, siku ya pili mwanaume anavumilia. Akasema labda ilikuwa tatizo siku ya kwanza. Siku ya pili kavumilia, siku ya tatu kavumilia, siku ya nne akamwambia, sikiliza wewe mwanamke, kama umeshindwa kuendelea kukaa na hii ndoa, sema twende kwa mchungaji, mimi tuachane. Sasa hasemi hata shida ni nini. Mwanamke anasema, mbona mimi sijakufanyia kitu kibaya mme wangu? Mbona mimi sioni kitu ambacho kinatakiwa kitugombanishe?
Wakabishana sana. Unadharau, unawezaje? Sasa ndio mwanaume anasema, unawezaje kupika samaki alafu unaleta tu kiwiliwili, kichwa unaacha? Unamwachia nani? Ina maana kuna wanaume wengine wanaokula hicho kichwa. Ameenda mbali zaidi. Kuna wanaume wengine ndio unaowapa hicho kichwa. Kwa kaenda mbali zaidi. Mwanamke kabembeleza, baba hapana, mimi nilifundishwa hivyo nyumbani na mama yangu. Akasema sasa anayeishi kwenye ndoa hii sio mama yako, hii ndoa ni yangu. Yule mwanamke naye akakasirika, amenitukania mama yangu, maana ameongea tayari maneno magumu magumu, amenitukania mama yangu. Kwa hiyo wakanuna, ukapita mgomo baridi hapo, kila mtu kanuna. Huyu kwa nini ananipa kiwiliwili? Huyu kwa nini ananitukania mama yangu? Unajua migongano, migogoro ya wanandoa wala huwa sio mikubwa kabisa. Ni hivi vitu vidogo vidogo. Hata wewe unavyo ambavyo sasa hivi ukikumbuka unacheka. Unasema hivi pale kweli. Yaani kile ndio kilikuwa cha kutugombanisha. Ni kweli, kwa sababu kila mtu ana malezi na makuzi yake, ana mila na desturi zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja kwetu, walivyoanza kutuelezea, yani kila mtu amejaa, yani amekasirika, mwanamke amejaa, mwanaume amejaa. Mimi ananidharaulia wazazi, mwanaume mimi amenidharau, tena amenidharau sana. Hajui kwamba mimi ni mtu wa huko sijui wapi huko nyanda za juu wapi huko. Sisi tunakula, mwanaume anakula kichwa. Tulivyokaa tukamwambia, jamani, yani mnagombana na kitu kidogo, alafu mmemwachia shetani nafasi. Na msipoangalia atataga mayai, na akitaga atatotoa, akitotoa imekula kwenu. Uweni hayo mayai. Mnachoshindana nacho nyinyi ni swala la mila na desturi. Huyu kazoea hivi, mila zao ziko hivi, na huyu kazoea hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikeni mahali mkubaliane, kwa sababu kula kiwiliwili sio dhambi, wala kula kichwa sio dhambi. Wewe mama, mme wako anapenda kichwa, mpe kichwa. Tena wewe si ndio vizuri faidi hicho kiwiliwili, peleka. Mimi nikamwambia tena, ningekuwa mimi ningefurahi sana. Mtu anataka kichwa, ningepeleka kichwa, mimi ningekula kiwiliwili. Nini? Mila tu za watu. Na ameambiwa hivyo. Ni sawa sawa hata sisi tulivyokuzwa. Nyi wote tunajua. Si tunaambiwa mwanaume anatakiwa ale filigisi. Eti jamani. Jamani, si ndio? Hata wewe ukipita ukichinja kuku, hata mama mchungaji, naamini ukichinja kuku kale kafiligisi ni kababa. Hata mimi nafanyaga hivyo. Kale kafiligisi ni kababa. Nakumbuka hata baba yangu mzazi, mimi nimepeleka mume wangu kwa mara ya kwanza nyumbani. Mama akachinja kuku. Baba akasema, sikiliza bwana Isaac, filigisi nitakula mwenye nyumba hata kama mgeni ni wewe. Kwa nini? Ni swala tu la mila ambazo wala sio dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda kwenye mila na desturi za wengine, sisi tumeishi Marekani, wa Marekani hawali filigisi hata kwa kumpiga, hali filigisi wala hali maini. Anasema vitu vyote vya ndani vya mnyama haviliwi. Kwa hiyo hata kule unakuta filigisi zinauzwa bei rahisi sana. Nafikiri labda unaweza kukuta filigisi kama 10 zinauzwa kwa shilingi 1000. Kwa hiyo hata sisi tulipokuwa kule, kwa kweli hiyo ndio ilikuwa mboga. Mungu atupe nini? Mafiligisi 10 kwa shilingi 1000. Wenyewe nayo hawayali. Mimi nikimkangia huku Chalo mahaba yanaongezeka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mila na desturi yeye mafiligisi ndio mamboga mboga. Ndio mboga ya heshima. Sasa ni issue tu ya mila na desturi. Wala hata sio kitu kigumu. Ni issue ya mila na desturi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kitu ambacho kiliwahi kuniliza wakati nimeolewa, mume wangu ni Mfipa. Na Wafipa chakula kikuu ni ugali
Na tusamaki.
na tusamaki au dagaa. Ugali, samaki au dagaa wale wa Kigoma. Alafu sasa mimi ni Mkinga, lakini nafikiri pia ni Mkinga wa mjini. Kwa sababu baba alikuwa na mama ni wafanyakazi, tumezoea nyumbani wanakula chochote. Yaani usiku watu wanaweza wakala chapati na maharage wakalala. Watu wanaweza wakala tambi wakalala. Watu wanaweza wakala wali wakalala. Mfipa huyu hivyo sio vyakula unakula wakati unasubiri ugali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ndio nimeolewa na kaka wa Kifipa. Chakula ni ugali. Na ninapoolewa naye, naomba nikwambie sasa nguvu ya malezi na makuzi na nguvu ya mila na desturi. Huyu baba anaponioa mimi, ametoka Afrika Kusini, amesoma miaka 4 huko, alikuwa anafanya degree. Mchungaji unafahamu. Miaka 4 amekaa huko, lakini hakujambadilisha issue ya ugali huko pale.
Hata huko nilikuwa nakula ugali.
Hakujambadilisha. Mimi nakutana naye nasema, jamani huyu mkaka alikuwa nje ya nchi, kwa hiyo nasikia raha kwamba huyu mkaka, kwa hiyo nikipika pika labda tambi atafurahi. Unapika tambi anakuangalia.
Sasa unashangaa anapakua kidogo. Unapika wali anakuangalia. Unashangaa anapakua kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulikuwa tumekaribishwa mahali. Tulikaa mwaka mmoja bila kupata mtoto. Kwa hiyo watu wakawa wanatuona bado ni maharusi. Jamani, maharusi karibuni. Siku moja tukakaribishwa na familia fulani. Maharusi karibuni, mje mle chakula cha usiku. Mimi na yeye tukawa tumekwenda. Tulivyokwenda kwenye ile familia, yule mama naye kapika tu hivi vya, kapika tambi kidogo, kapika kapilau kidogo, kapika tengeneza juisi na nini kingine? Cabbage sijui. Yeah. Ameweka vitu kama vile pale. Nafikiri alitengeneza na vichips kidogo. Sasa mimi mume wangu akiangalia pale haoni chakula. Anaona vianzio.
Appetizer.
Anaona ni appetizer. Yani wakati tunasubiri chakula, kwa hiyo tunakula hivi, unaweza ukatafuna chips kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nikafurahi. Si unajua, ninaona kama nimerahisishiwa kazi. Na kupika nako kila siku jamani tunachoka. Nikaona afadhali nimerahisishiwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa alianza kupakua yeye. Nikaona amepakua chakula kidogo. Nikamuuliza, mume wangu, mbona umepakua chakula kidogo? Akasema tu mimi nimeshiba. Kumbe hekima kwa wageni, kwa watu. Mimi nikapakua chakula cha kunitosha, nikasema ngoja nile mazima, maana ndio nimesaidiwa leo jioni siendi kupika. Kwa nikapakua chakula changu cha kunitosha. Tukala tukamaliza. Mida kama ya saa 3:30 tukawa tunaondoka kwenye ile familia. Tunafika nyumbani, nakumbuka ilikuwa ni saa 4 na madakika. Anafungua hivi mlango akaniambia, Beti, nikwambie kitu. Nikamwambia yeye, akasema naomba unisongee ugali. Saa 4 na madakika usiku, naomba unisongee ugali. Nikamwangalia. Nikasema unasema kweli? Akaniambia yeye. Na kipindi hicho ujue hakuna mambo ya majiko ya gesi, hakuna jiko la umeme, ni mkaa, ukijitahidi sana kuna mafuta, jiko la mafuta ya taa. Nikaangalia jiko la mafuta ya taa halina kitu. Machozi yakaanza kunitoka. Nikawasha mkaa, machozi yanatoka. Nikaanza kumenya dagaa, tulikuwa na dagaa wa Kigoma, machozi yanatoka. Nikakorogea ugali, machozi yananitoka. Alafu mwenyewe ana amani, baba wa watu amekaa sebuleni, alikuwa anaangalia TV, tulikuwa na TV ketu fulani hivi. Amekaa hapo anakaangalia. Mimi nikasema jamani, mbona kama nateseka? Wenzangu saizi nyumbani si wamelala? Nikawaza vitu vingi. Sasa na mimi nilipofanya nikasema ngoja nione huyu kama kweli alikuwa na njaa. Na mimi nikasonga ugali mkubwa. Unajua mtu akiwa na njaa atakula sana eti. Nikasonga na mimi ugali mkubwa. Niliposonga ugali mkubwa nikampelekea, nikaimbidi niingie bafuni ninao ili asione kama nilikuwa nalia. Nikaweka ule ugali pale. Yeye ana upendo, ananiambia mke wangu njoo tule. Mimi sili, nimeshiba. Nikaingia chumbani. Nimekaa chumbani nasikilizia huu ugali atakula kiasi gani. Akala, akala. Bwana Mungu si wa rehema, mtumishi wa Bwana si akamaliza ule ugali. Akamaliza ugali wote bwana. Natoka kutoa vyombo, hakuna ugali. Nikatoa vyombo nikaenda jikoni tena nikaanza kulia, maana sina hata cha kusema, ugali nao umeisha. Lakini siku zilivyoenda nikaja nikajua kinachoshindana hapa ni malezi na makuzi, ni mila na desturi zetu. Mimi za kwangu zimezoea kula chochote, mwenzangu ni mpaka ale kaugali. Sasa hivi nina furaha jamani, Bwana asifiwe sana. Kwanza asipokula ugali ndio nakosa raha. Umekula wapi? Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakati kule niliona tu Kwa hiyo hata wewe kuna vitu ambavyo unapambana navyo sasa hivi vinaweza vikawa vinakuumiza, lakini ukijua tu hizi ndivyo alivyolelewa, ndivyo alivyokulia mwenzangu, vitakuwa vinakupa kucheka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninafanya kwa bidii, ninamuuliza, je, nikutengenezeka ugali? Ninacheza na mboga tu sasa hivi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimekuwa fundi wa ndoa. Kwa nini? Nimejua mwenzangu hayo ndio malezi yake. Nimejua huyu ndio mila na desturi zake, na maisha yanaendelea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jua mila na desturi za mwenzio. Ukizijua kuna namna mtakuwa salama. Lakini wapendwa, katika swala la mila na desturi, naomba pia niongee upande wa pili. Kuna mila na desturi ambazo ni mbaya, zimekinzana na neno la Mungu. Hizo yatupasa kuziacha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, kwa sababu tumekuwa tukizunguka tunafundisha Tanzania nzima, kuna baadhi ya mambo tunayasikia. Mila na desturi nyingine, mtu fulani akatuambia mila na desturi za kwao, tuliambiwa mwanaume unatakiwa kuishi kama kinyonga. Yaani leo ukicheka, kesho unavaa uso wa kazi. Mwanamke asikujue jue. Kwa hiyo Leo ukimchekea mke wako, kesho unaweza ukamwasha hata vibao viwili ili ajue wewe ni mwanaume. Ni mila na desturi. Ili yule mama awe anaishi kwa hofu pale ndani. Kwa hiyo nikimchekea leo, kesho ukimwasha vibao viwili anashindwa, sasa huyu ni nani huyu? Ni sawa na popo, ni popo ni ndege, ni nini hiki? Ni mpole au ni nini? Maana jana tumecheka vizuri, leo ameniwasha vibao. Akasema ni mila zetu ndio tulifundishwa. Yaani unavyoenda kuoa unaambiwa, baba anakuita kijana, kama ambavyo wamama si mnaweka ndani watoto wenu wa kike, na yeye kijana anaitwa na baba yake. Baba akamwambia, mwanangu, hakikisha mwanamke hakujuijui, uwe kama kinyonga hivi, unabadilika badilika. Sasa akiingia kwenye ndoa ndio anachokitoa. Kwa hiyo leo anacheka, kesho anatoa uso wa kazi. Akifika pale hasalimii, anaingia ndani, kwa sababu anaishi alichofundishwa na zaidi alichokiona kwa baba. Baba naye alikuwa hivyo hivyo. Sasa mila kama hii inakinzana na neno la Mungu, inakataana na neno la Mungu. Neno la Mungu inasema tuwe wafadhili sisi kwa sisi, tuwe wema sisi kwa sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linamwambia mwanaume kwamba mke ni mwenzi. Amesema ametengenezewa msaidizi wa kufanana naye, na kama ni msaidizi ina maana ana akili timamu, ana uwezo wa kumsaidia yule baba. Sasa leo kumuonyesha umecheka, kesho unampiga, hiyo iko kinyume na neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wale ndugu zangu na mimi, nayo ni mila ya kutolea hela huku. Wa baba, Bwana asifiwe. Wakinga, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wakinga. Wakinga, Bwana asifiwe. Mila ile ya unageuka, unampa mgongo ndio unatoa pesa. Kwa yule mama hajui huko ndani kuna shilingi ngapi. Kwa hiyo ataendelea kuomba tu. Unajua, ngoja niwaambie wa baba, shida ya kutokujua kama unazo ngapi, ataendelea tu kuomba. Si hajui, anaona tu unageuza. Kwa hiyo anajua huku zinazaliwa, huku kuna namna zinazalishwa. Kwa hiyo tunaomba ya chumvi, tunaomba ya mafuta, na kama sasa ashukuriwe Mungu, wanawake huku wanafanya kazi. Lakini tunakwenda kwenye maeneo mengine, mchungaji, wanawake hawajishughulishi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kweli, maana aombe ya kitunguu, aombe ya nyanya, aombe ya chumvi, aombe ya brazia, aombe ya gauni. Hey, mwanaume anachoka. Jana tulijifunza tukasema zile pesa tunatawala wote. Bwana asifiwe baba. Bwana asifiwe baba. Zile mali ambazo Mungu ametupa tunatawala kwa pamoja. Ni kweli anaweza asijue kabisa ziko, maana nyie wafanya biashara najua ziko milioni ngapi, lakini anajua zipo. Hata kama hajui ziko milioni ngapi, lakini anafahamu kwamba zipo na anajua ziko wapi. Wa baba, Bwana asifiwe. Anajua ziko wapi. Baba mmoja akaumwa, alitia aibu sana pale nani hospitali moja hivi pale Dar es Salaam, Kairuki, amelazwa. Sasa hataki kutoa password ile ya nani yake ya kadi yake. Mke wake anasema pesa zinatakiwa. Unajua? Alisema niitie nesi. Akamwita nesi. Naomba nje ya hospitali pale kuna nani hizi za kutolea mashine. ATM zipo, asante mchungaji. Alisema niweke kwenye kigari. Wakamweka kwenye kigari, wanasukuma hivi mgonjwa anaenda kutoa pesa ATM. Nini? Mke asijue password ile, asijue zile namba zile. Alafu aendelee kukuuguza. Anaendelea kuuguza, anaandaa chakula, anakupozea uji, unakunywa, sisi ni mwili mmoja, ila pesa asijue ziko ngapi. Watu wa Mungu tusifanye hivyo. Watu wa Mungu tusifanye hivyo. Hata kama hatajua ziko ngapi, lakini basi ajue zipo na ziko sehemu gani. Wapendwa, kuna leo na kesho. Na hiyo wewe yani Biblia inasema kila mtu ana mpaka ambao Mungu amemwekea, hawezi kuvuka. Sasa ukiwa ndio mpaka wako umefika, huwezi kuvuka, halafu mke wako hajui hata huko benki una shilingi ngapi, hajui hata zile password za kwenye nani yako, ATM kadi yako. Unataka yule mwanamke aishije na watoto baadaye?
Ndio leo tunaishia kusema yule baba alikuwa tajiri, lakini alivyokufa mambo yameharibika. Kuna leo na kesho. Mila hizo hazimpendezi Mungu. Cha kwetu, cha kwake ni cha kwangu, cha kwangu ni cha kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba niwaambie ya namna ya kushughulika na changamoto zingine ndogo ndogo za tabia ngumu za wanawake ni pamoja na uhakika wa kwamba mume wangu ana pesa na ninazijua. Huwa kwao katika psychology ya mwanamke huwa inamponya sana kuliko hajui una pesa kiasi gani, hajui una nini. Ye mwenyewe anaishi pale kama mkimbizi, yani kwamba lolote likitokea naweza kufukuzwa na mimi. Kumbe yule ni mrithi pamoja na wewe wa mali zenu ambazo Mungu amewabarikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni mila na desturi ambazo huenda tulikuwa hatujui, na simlaumu yoyote, lakini tulipokuwa tunapata maarifa, Biblia inasema zile zamani tulizokuwa tunakosea pasipo maarifa, Mungu alizihesabu kama ni zamani za ujinga, lakini sasa Mungu anatazama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe wazi, kuna mila ambazo hazipendezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuchukue maiki, mtumishi wa Mungu nisaidie kuchukua maiki, tutembeze. Kuna baadhi ya mila na desturi ambazo na nyinyi pia mnazifahamu. Naomba tushare angalau mbili au tatu ambayo unajua kabisa hii mila sio nzuri. Aidha imetoka unaifahamu kwako ama umeisikia kwa watu wengine.
Amen. Wakati tunajiandaa kwa ajili ya hilo, nitoe mfano. Nimesema sisi tunatoa mifano ya huduma tunazokutana nazo. Tuna rafiki yetu mmoja ambaye Mungu amebariki, anafanya kazi, lakini na mke wake pia Mungu amembariki. Jana tuliongea habari ya utatu ambao una umoja ndani yake, la Baba ndio la Mwana na la Mwana ndio la Roho Mtakatifu. Kadhalika hata katika ndoa umoja wetu unatakiwa kuwa hivyo pia. Na hasa baada ya kuoana kuna vile vitu ambavyo Mungu anatubariki kwa pamoja, vinakuwa ni vyetu wote pamoja. Sasa kuna huu mfano wa mpendwa wetu mmoja, yeye mke wake alikuwa anafanya kazi, akawa ana hela, ananunua vitu bila mume wake kujua, amenunua viwanja huko, amenunua vitu vingi tu, na ana pesa za kutosha benki ambazo mume wake alikuwa hajui. Sasa siku moja huyu mama akiwa anatoka Dar es Salaam anaenda, anapita njia ya Bagamoyo, wakapata ajali. Na kumbe katika ile dereva wake alikuwa anamstadi yule mwanamke, akafika mahali akajua namba za benki, zile password au nywila, akawa amezifahamu, akajua vitu vingi kuliko hata mume wa yule mama. Kwa ile ajali ilipotokea, cha kwanza kabisa alipogundua amekufa, akakusanya zile ATM, akachukua na vitu fulani, akaficha, akakaa navyo. Ripoti ikaenda polisi kwamba amefariki. Baada ya hapo taratibu zikawa zinaendelea kama kawaida. Sasa baada ya yule mama kuwa amefariki, ikaonekana kule benki kuna pesa zinatoka. Mtu amekufa lakini pesa zinatoka. Kwa hiyo yule dereva alikuwa ana ile kadi, anaenda pale, anabonyeza, hela zinatoka. Sasa benki wakawa wanashangaa, hela zinatoka kwa password ya marehemu. Umeona? Kwa hiyo wakampigia simu yule baba, wakasema, "Aisee, kuna pesa ambazo zinatoka, zimetoka kama mara mbili mara tatu, ni kama milioni 3-4 hivi. Unafahamu?" Akasema sifahamu. Je, ATM ile ya mke wako unayo? Akasema sina. Amefariki, kwa kuna baadhi ya vitu sijui viko wapi. Wakaamua waweke mtego. Waliweka mtego, wakawa katika zile kamera, wakaja kufuatilia baadhi ya tarehe zile, wakaja kutoka kwamba kuna mtu ambaye huwa anaenda kuchukua pale. Walikuja kumuonyesha, akasema unamfahamu huyu? Akasema yeye namfahamu. Huyu ni nani? Ni dereva wa mke wangu. Akasema basi huyu amekuwa akichukua hela hapa. Lakini baadaye kuna walikuwa wametengeneza, walikuwa yule mama alikuwa ameweka site ambayo ameanzisha biashara ya kutengeneza hizi tofali, hizi blocks hizi hapa. Anafanya mwenyewe, baba hajui, kumbe ana miradi mengine huko. Sasa imefika mahali ambapo kuna vitu vinatakiwa, anatakiwa alipie, sasa amefariki. Kwa hiyo wale waliokuwa wanashughulikia ile kazi wakajua kwa kuwa mama amefariki, hebu ngoja tukamuone mzee. Akamwambia mzee, mchanga umeisha kule, simenti zimeisha. Za nini?
Za nini? Si kuna pale kuna tumeshafyatua tofali zipo za kutosha, kwa hiyo wateja wanakuja sasa vimepungua, tunaomba uwekeze. Nini tena kinaendelea? Kuna lile nani pale, ile biashara inaendelea pale. Akakuta kwamba alikuwa hana taarifa. Ameenda kule akakuta ni mradi mkubwa tu unaingiza pesa, lakini alikuwa hajui. Na ni wapendwa, wapendwa kabisa, wameokoka, wanasali kanisa la kipendwa kabisa, lakini hayo mambo yanaendelea. Na wakati mwingine hata wakija kanisani wameshikana na mikono, lakini humo ndani kuna vitu vinaendelea ambavyo ni vya hatari. Sasa walikuja wakaweka mtego, yule kijana akaja akakamatwa. Alipokamatwa akamwambia umeshachukua hela za kutosha, sasa tunataka tukuweke ndani, ndugu zako ndio watakuja kupata hizi pesa. Yaani lazima tuzipate. Tunazipataje? Lazima ndugu zako waje. Kwa hiyo alikuja akamkamata, alafu akamweka ndani, ndugu zake wakaendelea kujichangisha zile pesa. Sasa huyu baba rafiki yetu akawa ananiambia, akasema, Chalo, naomba hivi vitu mwe mnaviongea. Akasema tatizo haliko kwa wababa peke yao, lakini pia kuna mama wengine wako hivyo. Yaani hakuna kitu kinachokuwa kinaeleweka. Akasema shida inakuja pale mmoja anapoondoka, mwingine hana taarifa, vile vitu vinaweza vikafanyaje? Vikapotea. Akasema katika masomo yenu hiki kitu mwe mnakisema, mimi kimenitokea na sitaki wengine wenzangu wengine waje wafike huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika somo hili tunapokuwa tunafundisha vitu vya mama, vya huyu ni vya kwangu mimi na vya vyangu ni vya kwake, ndivyo Biblia inavyofundisha. Sasa ndoa zetu sisi ni za Kikristo na sio za Kristo tu, ni watu tuliookoka. Mwongozo wetu sisi ni nini jamani? Ni Biblia, sio mila na desturi. Kwa sababu mila na desturi nyingine zinakinzana na nini? Na neno la Mungu. Kwa hiyo inapokuja mila na desturi lazima tusimame na neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu baba akalalamika akasema hiki kitu kimetuumiza. Neno la Mungu linasema, kwa ule mfano tu tumekupa, Yesu akasema hivi, mimi hakuna kitu ninachofanya pasipo Baba kufahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na in fact Baba ninachofanya ni kila alichoniagiza. Mimi na Baba tu moja. Kwa hiyo vitu vyangu ndivyo vya Baba, Baba anajua vya kwangu na mimi najua vya kwake. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na ndoa nimesema inafunua uungu zaidi. Kwa hiyo katika swala la umoja, yani la kwangu mimi ndio la Beti, la Beti ndio la kwangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima vifahamike ili kuondoa sintofahamu na kuleta shida baada ya mtu mmoja atakapokuwa ameondoka. Hili nalo ni neno la Bwana. Sema amina.
Asante mwalimu. Amen. Asante sana, umeliweka vizuri zaidi baba. Ninaomba ile maiki tafadhali, kama kuna mila na desturi ambayo unaijua kabisa hii sio nzuri na inapingana na neno la Mungu, naomba tushirikishane. Mwezi wa 10 mwaka jana tulikuwa Mikumi. Tena tulikuwa tunafundisha wachungaji, mchungaji. Walikuwa ni wachungaji wengi kwa sababu wachungaji wale na wake zao walikuwa kama 280. Na mchungaji mmoja akasema baada ya kujifunza hiki kipengele cha mila na desturi, akasimama akasema, mwangalizi wangu, naomba unisamee sana, naomba nitubu leo mbele ya kiongozi wangu. Tatizo ni nini? Yule baba akasema, mimi ni mtu wa Dodoma na mila na desturi zetu tunaambiwa kabisa, yani mwanaume hatakiwi kupelekwa pelekwa, yani kupewa maagizo, sijui fanya hiki fanya hiki, yani ni kunidhalilisha kama mwanaume. Kwa hiyo hata yule kiongozi mwangalizi anapotoa maagizo, fanya hivi fanyeni hivi, yeye anaona kama anadhalilishwa. Kwa hiyo alikuwa hafanyi. Anasema nimekuwa msumbufu sana kwa mwangalizi, lakini shida ni swala la mila na desturi, maana mila zetu sisi huko ndio zilikuwa zinasema hivyo. Kwa hiyo nikiagizwa agizwa naona kama sitendewi haki. Mwangalizi akisema fanyeni hiki, na waagiza tena, anatumia labda lugha, na waagiza wachungaji wote. Wewe si ni baba askofu hapa baba, unasema labda na waagiza wachungaji wote fanyeni hivi, kitu ambacho ni neno tu la kawaida. Yeye sasa lile neno na waagiza lile ndio shida. Mila na desturi zake zinakataa lile neno na waagiza, akawa hafanyi. Kwa hiyo mwangalizi anaona huyu ni mkorofi, na yeye anasema niko sawa mimi, kwa nini aniagize na mimi ni mwanaume mwenzake? Siku hiyo ndio aliomba msamaha. Akasema naomba unisamee, sikuwa najua hichi kitu, kweli nisamee mchungaji.
Yule baba aliomba msamaha kwa machozi, ni mchungaji. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema sio dhambi, ni vitu ambavyo wakati mwingine hata sisi wenyewe tumevifanya pasipo kujua. Lakini pale unapojua ina maana kwamba Roho Mtakatifu anataka uache, uanze ukurasa mpya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni mchungaji ndio anakosea. Sembuse sisi washirika jamani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuwa tumekosea. Kwa hiyo naomba tuambizane baadhi ya mila na desturi unazozifahamu za makabila yetu, makabila mbalimbali. Siamini wote hamna cha kuniambia. Naomba nyosha mkono mtu wa Mungu. Hata kama umekisikia sio lazima kiwe cha kwako, yani kimetoka kwenye mila yenu. Si tunaishi wote ni Watanzania, tunasikia. Karibuni watu wa Mungu. Karibuni. Wape maiki, baba amesema.